Watu wengi sana ambao tumekuwa tukianzisha biashara na shughuli za kijasiriamali, tumekuwa tukipata changamoto ya kuweza kufanya mauzo mazuri kwa huduma au bidhaa tulizo nazo. Lakini nikwambie kitu kimoja ambacho ni watu wachache sana wanakitambua, au nikwambie siri moja ambayo wengi wetu hatuitambui katika biashara au shughuli za kijasiriamali tulizokuwa nazo, na mwisho wa siku kutusababisha tushindwe kufanya mauzo mazuri au tushindwe kuweza kuuza bidhaa na huduma tulizokuwa nazo katika shughuli ambazo tunazifanya. Nikwambie kitu kimoja, katika akili ya mteja au akili ya mtu ambaye atanunua huduma au bidhaa yako, siku zote kunakuwa kuna vitu vitatu ambavyo anakuwa navyo katika akili yako. Nikwambie kitu kimoja kwamba mteja huwa anaconsider vitu vitatu muhimu kwa mtu kabla ya kuweza kununua huduma au bidhaa ambayo anahitaji. Cha kwanza, siku zote mteja ananunua kitu kwa mtu ambaye anamfahamu. Cha pili, siku zote mtu huwa ananunua bidhaa au huduma kwa mtu ambaye anampenda. Lakini cha tatu, siku zote mtu hununua kitu au bidhaa au huduma kwa mtu ambaye anamwamini. Sasa wewe kama mjasiriamali au mfanyabiashara, inabidi uweze kujiuliza maswali matatu kwamba je, watu wanakufahamu kwa huduma au bidhaa ulizokuwa nazo? Je, ni kitu gani ambacho umekifanya kwa watu waweze kukupenda? Kwa sababu siku zote hakuna mtu ambaye anakupenda ikiwa wewe haumpendi kwa namna yoyote ile katika huduma ambayo unampatia. Lakini cha tatu, ni lazima ujiulize, je, katika shughuli yako ya biashara, katika shughuli yako ya kijasiriamali, unafanya vitu gani kuweza kujenga uaminifu kwa wateja uliokuwa nao? Kwa sababu wengi wetu huwa tunadhani kwamba mauzo ni kumuuzia mtu tu kwa muda ambaye anahitaji huduma au bidhaa yako, lakini tunasahau kwamba mauzo yanatengenezwa kujenga mahusiano ya muda mrefu na yule mteja ambaye inawezekana ni mara yake ya kwanza kuweza kuja katika huduma au biashara ambayo unaiendesha au shughuli yako ya kijasiriamali ambayo unaiendesha. Kujiulize maswali haya matatu. Kumbuka nimekwambia kwamba siku zote mtu anunua kwa mtu ambaye anamjua. Cha pili nimekwambia kwamba siku zote mtu au mteja hununua kwa mtu ambaye anampenda. Na tatu nimekwambia kwamba siku zote mteja au mtu yoyote yule hununua kwa mtu ambaye anamwamini. Jiulize maswali matatu kwamba ni namna gani umeweza kujijengea kwamba watu waweze kujua, ni namna gani unafanya vitu vyako watu waweze kupende, ni namna gani unafanya vitu vyako watu waweze kuamini katika shughuli yako ya biashara ambayo unaifanya au shughuli yako ya kijasiriamali ambayo unaifanya. Hii ni Laza Real Talk na Lazaro Samwel.